Hasani usile hivyo vitu.
Bana we mtazamaji, hiki ndio kinachoendelea.
Hapo sasa ukimuuliza chochote anaweza akakujibu japo kwa shida sana.
Hasani.
Lazima akiongea tetemeke.
Hasani. Mambo vipi? Kwema? Uko poa?
Niko poa.
Unakula nini bwana Hasani?
Hajui chochote
Humu ndimo yumo Hasani bana.
Mimi tena hapo nawaachia mume wao.
Huyo ni mke na mke mwenza bana. Unavyowaona ni mtu na mke mwenza.
Na mke mwenzie tena anacheza.
Wanahangaika namna ya kuweza kumnyenyua.
Ila vizuri mkiwa na ushirikiano.
Wanamnyenyua, wanamnyenyua. Wamemnyenyua bana. Wamemnyenyua. Wamemnyenyua, amenyenyuka bana.
Wewe anatakiwa afanywe usafi, anyolewe nywele, awe smart.
Amenyenyuka, amenyenyuka. Amenyenyuka bana. Lakini nguo vipi sasa?
Arudi kwenye ubora wake.
Tunaweza kumbadilishia nguo?
Huyo anatembea na hapa anaoga, akienda kumuogesha vizuri akarudi kwenye ubora wake. Anakaa vizuri kwenye kuongea. Ndio anaweza akachukua hata siku mbili tatu. Yaani utakuwa unaweza kama saizi ukasema hata umuoji, atakuwa tu anaitika kiukweli.
Na hata huu njaa atakuwa na njaa.
Sema anasema chakula chake hapo cha kumpa nguvu cha kwanza ni uji.
Cha kwanza ni uji.
Uji vyepesi wakamkorogea.
Nimeshindwa kwa kweli.
Na uwezo wa kutembea.
Haya, mbona mmechelewa? Simu nimewapigia tangia saa 11 kwamba leo lile jambo langu ndo limetimia.
Yes.
Sasa nini?
Mtazamaji, tumechelewa kweli eneo la tukio.
Mmechelewa mpaka mtu anakimbia, anaacha nguo zake alikuwa anafua.
Hapa yupo
Uone kwamba mmechelewa.
amekimbia kwa hiyo.
Kashaona mambo yashakuwa mazito. Mbona katokea mlango wa nyuma akakimbia?
Kwa nini amekimbia?
Sasa kwa nini amekimbia hilo swali? Au unauliza vitu vya ajabu?
Hatujaelewa, kidogo unaweza kutuambia.
Leo ndo ile siku ambayo nilikuwa nataka nimuopoe Hasani. Sio mnaelewa? Sasa mimi mambo yasiwe mengi. Kama naona mimi naongea unafiki waulize hao mashuhuda walokuja hao wa huyo wewe na wewe huyo mwingine hapo sijui nani.
Naona mmejiandaa na kina Husna. Wapo naona hapa ni baadhi ya majirani wapo, wamekuja kushuhudia hili tukio. Hatujui taarifa walizipata vipi, lakini kikubwa tuende kumwangalia huyo Hasani bana. Mama Salama, tunaweza tukaingia sasa tukaweza kumwangalia huyo Hasani imekuwa kuwaje.
Tulieni, acheni mapepe, sio kirahisi kama mnavyodhania, mnaingia humu chooni.
Latifa pembeni bana, mtazamaji, Latifa naye huyo hapa kashafika eneo la tukio.
Haya vipi kwa nyumba za watu asubuhi asubuhi?
Watu wenye hati zao mjini hao.
Latifa naye kafika eneo la tukio.
Watu wenye hati zao.
Latifa anayesemekana alikimbia na hati ya nyumba.
Tulia binti, mbona usema kuongea mapepe wewe? Wewe tulia.
Na wewe mimi nataka nione hayo mapepo unayosema wewe.
Bana mtazamaji, hiki ndo kinachoendelea hapa.
Tulia wewe, tulia kwanza basi watu wafanye
Nitulie nini sasa?
Latifa huyo hapo.
kazi zao uingie wewe, mbona sio muelewa?
Wewe usinimiliki na nyumba yangu.
Wewe una nyumba?
Dada, dada, kwanza
Latifa huyo hapo.
Wewe una nyumba hapa?
Nini kwani?
Bana we.
Kwani vipi yani?
Mtazamaji, hiki ndo kinachoendelea hapa.
Sasa mimi kwa nini unikataza niingie ndani?
Ndio maana unaambiwa tulia. Leo nyumba hii kama naimiliki mimi.
Haya ndo natulia.
Fanya kama unaona nyumba leo nimeiweka hapa.
Bana we, huyo ndio Mama Salama bana. Nakwambia leo nyumba anaimiliki yeye.
Unanielewa? Tulia sasa ili uingie. Tulia mtoto, acha
Latifa.
Dada, tulia kama namba moja.
mapepe. Wewe una hati yako.
Wewe kwani na wewe umetokea wapi? Maana sikujui wala sikuelewi
Majirani hao bana.
Leo utakaponijua sasa.
Haya ndo mambo ya Uswahilini bwana.
Mamako mtu kakimbia, dada kao kutulia.
Ule mbona nani ukaiswahili?
Huyu ndo Latifa bana. Mwanzo ilisemekana amekimbia na hati ya nyumba, lakini naona ameibuka.
Leo kaja. Amekuja.
Hatujui ametokea wapi.
Kama jipu la kwako.
Twende kushuhudia bana kinachoendelea hapa nyumbani. Mama Salama anamwaga vitu vyake.
Haya, twende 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 twende.
Bana mtazamaji, sisi wote tunaingia ndani.
Ndio twende.
Mama Salama na sisi tunaruhusiwa kuingia ndani.
Twende wewe.
Twende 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 twende.
Bana mtazamaji, sisi tunaingia ndani bana.
Karibu, karibu mwenzangu, karibu.
Fujo ni mfujo.
Cha kufanya nyie mseme haya maneno mnayosema nyie.
Kumbe huyu mama alikuwa anafua na hizi ndizo nguo mama alizokuwa anafua hapa, na inasemekana amekimbia, na ni kweli amekimbia. Kweli tunaona nguo hapa zikiwa zimelowekwa, alikuwa anafua inaonekana. Humu ndimo ndani kwa Mama Hasani. Mama Salama, tunaruhusiwa kuingia ndani?
Ingia, kwani wewe nimekuitia nini? Mbona unanichosha?
Wewe ingia leo ijulikane mbivu na mbichi, mimi mwenyewe sielewi leo.
Bana mtazamaji, humu ndimo ndani. Huyu ni Latifa.
Ingia.
Latifa haeleweki. Mwanzo alimzuia Mama Salama, lakini saizi hatujui ametokea wapi.
Mimi mwenyewe
Njoo sasa hivi
Bana, humu mtazamaji, unachokiona ndio
sielewi. Siweza kunishtumu kwa vitu ambavyo hata sivijui.
uoni mpaka sasa hivi nishamuopoa, uoni?
hiki hapa. Hiki ndio kinachoendelea humu ndani.
Auoni?
Hiki ndio kinachoendelea humu ndani.
Unamwona mama yake anavyomfanya?
Ndivyo nilivyofanya hivi.
Mama mkwe mkwekwesa.
Huyu ni Hasani bwana.
Huyu sio mwanao kumzaa huyu.
Huyu ni Hasani bwana mtazamaji.
Sasa mimi ninajua nini mpaka mnanishutumu hivi?
Unajua nini kwani haujui dada, haujui?
Ah, dada tulia, kaa kwa password.
Muone Hasani anavyoteseka.
Siongee na wewe, tulia.
Bana, ubishi mkali sana unaendelea humu ndani.
Na nilisema lazima nimtoe.
Kukataza.
Unamwona
Hassan.
Ubishi mkali
Hasani?
Unamsogelea nini?
sana unaendelea humu ndani.
Hassan namsogelee kwa unataka naye msogelee basi kama una uwezo huo.
Ubishi mkali sana unaendelea humu ndani.
Msogelee.
Sikia hata aibu imekushuka wewe.
Ni aibu gani unataka wewe?
Bana, hiki ndo kinachoendelea hapa.
Hassan.
Jamani.
Hassan.
Bana, hiki ndo kinachoendelea hapa.
Hassan.
Mama Salama.
Hasani ndo chakula chake hicho. Mtu atanenepa, muone minywele ile kama mizizi ya bangi.
Hiki ndo kinachoendelea hapa ndani bana. Huyu ni Hasani kweli mtazamaji, sisi tunamuona. Ni yeye, lakini cha kushangaza zaidi kijana akiwa anatetemeka sana.
Ana muda gani mama alokuzaa tumboni miezi 9?
Nimemchoka kwa kweli.
Sina maana kakimbia, mambo yashakuwa mazito.
Anatetemeka sana, maskini wa Mungu.
Ndivyo alivyomfanya hivi.
Sasa umuone mtoto anavyoteseka.
Haya ndio maajabu ya hii dunia bwana.
Ona anapotetemeka jamani.
Mama Salama, tunaweza tukaongea naye kidogo labda.
Kuongea naye mnaweza.
Mimi sijui chochote jamani. Sitaki kushutumu.
Unajua dada
Tena
Kuhusu mume achana nao. Wangempamba.
Anajisikia hadi aibu.
Jamani, Hassan usile hivyo vitu.
Bana mtazamaji, hiki ndio kinachoendelea.
Hapo sasa ukimuuliza chochote anaweza akakujibu japo kwa shida sana.
Hasani.
Lazima atembee atetemeke.
Hasani. Mambo vipi?
Sawa.
Kwema? Uko poa?
Niko poa.
Unakula nini bwana Hasani?
Hajui chochote maskini.
Nakula nini? Sijui.
Mama Salama? Mbona anakuwa na kigugumizi labda na hatujamzoea Hasani akiwa katika mazingira haya?
Bado hajakaa sawa hapo. Si unajua kwa sababu ni msukule hajakaa sawa.
Bado hajakaa sawa. Kwa hiyo hii inakuwaje? Na ninyi mlijuaje kwamba ni hiki chumba Hasani yumo humu ndani?
Atakaa sawa. Mimi ninavyokuambia nilifuatilia muda. Siku zote nilikuwa nalumbana lumbana, naongea ongea, nachanganya mada, mara ya hati, mara ya nini, lakini mimi nilikuwa bado nafuatilia jambo langu. Halijaweza kunitoka. Si unanielewa?
Ndio.
Na nilisema huyu kijana lazima nimuokoe kwa sababu ni mtoto ambaye tayari alishakuwa hadi kwenye himaya yangu. Umenielewa vizuri? Na kwa hiyo nilikuwa lazima nimuokoe. Na nilimpambania ili nimuokoe. Muone hajaoga na siku ngapi umuone.
Bora hata ulifanya hivyo Mama
Anatia hadi huruma
Se
Salama.
Unaona? Muone sehemu alipomweka mwanae.
jamani. Ona.
Sehemu ile binadamu anaweza akakaa, binadamu wa kawaida.
bana.
Kweli.
Yaani bora umefanya hivyo Mama Salama, bora umefanya hivyo.
Ina maana hichi chumba yeye amekitengeneza kwa ajili ya nini? Ya misukule.
Jamani dada mnafiki huyu. Bora bora nini?
Unafiki wangu nini?
Bora nini?
Bana, huyo ni mke na
Unafiki wangu nini? Kwa nini nisimwambie?
Unajisikia hata aibu.
mke mwenza bana.
Aibu gani inawezekana?
Bora bora nini? Sasa
Bora
Wanazozana.
ulipoonyesha Hasani yuko
amemwokoa. Hasa
Latifa na Husna
ndani
ningekuwa najua mimi ningetulia.
wanazozana.
Mimi mama yangu akaniambia Hasani yuko Mbeya na mimi mwenyewe ndo nilivyokuwa na karibu.
Hawa itabidi tukae nao pembeni tuongee nao.
yuko Mbeya, ndo hapa Mbeya.
Bwana sikiliza, usinichoshe akili yangu mwenyewe
Bana, hili ndio tukio
Una aibu wewe.
nimevurugwa.
linaloendelea hapa bana. Mtazamaji, hiki ndio kinachoendelea hapa.
Ajifanya mwema.
Huyo ni Latifa anaonesha mahaba.
Na ukuta kuna misukule mingi, sio huyo tu.
Huyo ni Latifa.
Kwani kuna misukule mimoja ila sijaruhusiwa na wazazi wao
Latifa anaonesha mahaba.
Wewe unaruhusiwa mmoja tu.
wengine kufanya hivyo.
Anaonesha mahaba.
Na vitu kama hivi basi shobo, kwa sababu Hassan namtetea haki yake.
Latifa kidogo tunaona anamfanyia usafi Hasani ndugu yangu.
Hana lolote, anaona haya.
Wewe njoo naye basi umfanyie.
Bana, hiki ndio
Mimi
Unaona
kinachoendelea hapa.
nilikuwa najua hata kitu unachofanyiwa Hasani.
aibu, unaona aibu.
Kuna kitu mimi nilikuwa nakitambua.
Unatambua kitu gani? Bora ukaweka tusiingie ndani babu.
Haya ndio yanayoendelea hapa nyumbani. Lakini kijana akiwa anatetemeka sana.
Mamako mtu kakimbia bado wewe tu.
Mama Salama, mbona kijana anatetemeka sana?
Anatetemeka bado hajakaa sawa.
Bado hajakaa sawa.
Pengine na mimi nililogwa labda nilikuwa sijijui.
Na imekuwaje sasa Mama Hasani? Tumeona amekimbia. Mama Hasani amekimbia.
Mama Hasani kukimbia lazima akimbie. Nilishawaambia mambo kuzidiana. Si unanielewa? Kajifanya siku ile konki vidawa nilivyomwaga havina maana, akaingia ndani. Lakini mimi bado nilikuwa nina tekniki naye. Na mimi shida yangu ilikuwa leo nimkute, nimzalilishe live. Lakini namhakikishia hii ni trailer, picha linakuja. Yaani kumwaibisha lazima niamhakikisha nimemwaibisha. Bado nafsi yangu haijafurahi bila kumwaibisha yule mama.
Na mlango umefunguaje mlango wa kuweza mpaka ukaweza kuingia humu ndani?
Jamani, mimi nimekuja kufanya mambo yangu ili nimuopoe Hasani mama yake akiwepo. Umeshanielewa vizuri? Nimemkuta hapo anafua. Yaani kitendo cha kuniona tu. Bwana kaacha na kufua mbele.
Tunaona ni chumba ambacho kimejaa vitu vingi sana. Kuna zile ni nguo au ni nini kama sisi tunavyoangalia. Tunaona kuna chupa pembeni hapa, pembeni tunaona tena tunaona kuna madumu, kuna nguo.
Mimi nakwambiaje, mengine yaachie watu, usitake ukatrendi sana na wewe ukajua mengi.
Mtazamaji, hiki ndio chumba ambacho tumemkuta humu Hasani.
Ana vyumba kibao lakini eti hichi akipangishi.
Labda utuambie sasa Mama Hasani, utuambie. Mama Salama, kidogo unaweza ukatuambia zile ni nini? Ni nguo kweli au make ninyi mnaona kwa jicho la tofauti na sisi tunavyoona?
Hapo kule nguo hizo chupa ndo sio chupa.
Ni nguo za Hasani labda anabadilisha au inakuwaje labda?
Ndio abadilishwa, unaona kabadilishwa nguo tangia kamchukua huyu. Hebu muone alivyomfanya. Jamani.
Bana mtazamaji, hiki ndo kinachoendelea humu ndani bana. Na huyo unayemuona pale chini ni Hasani. Kidogo amefanyiwa usafi na mke wake wa zamani Latifa, lakini ubishi unaoendelea ni kati ya Latifa na Husna. Hakuna anayemkubali mwenzake, wanapingana sana.
Anamfanyia usafi gani? Ana usafi mmoja anamfanyia hapo, sasa anajikosha.
Wewe ndugu mwandishi mwenyewe unashuhudia.
Bana we
Mbona hamsogelei?
Unajikosha.
Husna,
Unajikosha dada, nikusaidie nini?
Msogelee, msaidie na wewe, naye si mwanamke.
Wewe sio unajifanya wewe unajifanya mahaba.
Mimi tena nimewaletea wao walumbane.
bana we, hiki ndo
Haya mfanyie usafi dada.
Kumbe wao waendelee
kinachoendelea hapa
Hapo bado hajapata akili yake.
kulumbana. Bado
Atapata tu akili yake
mtazamaji, hiki ndo
hajapata.
dada.
Na nilikuja tu na dawa moja ya kumuopoa jamani,
kinachoendelea hapa.
Atapata tu akili yake, utaiona.
sikubeba mafurushi.
Mbona hapo bado?
Mama Salama, Mama Salama, kidogo sasa unaweza ukatuambia ni namna gani tunaweza tukaondoka humu ndani?
Kuhusu akili, akili itarudi tu.
Maana ni kweli tumeshuhudia tukio zima la huyu kijana Hasani bana. Tunaweza tukaondokaje sasa humu ndani labda? Unaweza ukatueleza?
Kuondoka mnaondoka tu.
Yeye mwenyewe anatakiwa aondoke vipi? Maana si Mama Hasani mwenyewe amekimbia?
Hasani atatoka hapo.
Kwa hiyo wewe ndo utakayemsaidia mpaka atatoka.
Mwenyewe anataka niende nyumbani chapu.
Sasa ananyenyuka vipi labda?
Yaani hapo anainuka na ni mzima. Mpaka sasa hivi mpaka mmeweza kwanza kumuona. Tayari Hasani ni mzima.
Kwa hiyo tunaruhusiwa
Na hadi si unaona umemuita ameitika, ingekuwa amekatwa ulimi asingeitika hata.
Kwa hiyo tunaruhusiwa labda kusubiria mpaka atakaponyenyuka au inakuwaje?
Mnaweza kusubiria akakaa sawa mkaongea naye.
Kwa hiyo tuendelee kusubiria hapa kinachoendelea.
Ila kwenye kuongea hapo nasema bado.
Kuongea bado.
Anakaa siku 3 mpaka 4 ndo atakaa sawa.
Okay, mtazamaji, nadhani tukio zima umelishuhudia kwa macho yako kama sisi tulivyolishuhudia, na hiki ndo kinachoendelea humu
Na linasikitisha kwa kweli. Na maana mimi
Mama
ndani
naingia humu ndani
mzazi.
bana.
kila siku nafanya usafi
Mimi ndio kwa
Huyu ni Hasani.
jamani.
na training nikajua ni chakula ulikuwa unampa.
Kwa bahati mbaya
Ndio maana nakwambia
Mimi sijui chochote
ukimwangalia
Hasani alikuwa tunaona anaanza kurudisha fahamu.
jamani, mama
bana, ukimwangalia kweli Hasani hayupo katika mazingira
Ndio maana anashangaa hata mazingira aliyopo.
hajazoea jamani.
mazuri. Kweli inasikitisha sana ukimwangalia, kwa kweli inaumiza, inasikitisha sana. Nywele kweli kweli nywele zimechoka, lakini bana mtazamaji, kama unavyomuona mkononi ameshika, wanasema ni chakula.
Yaani ovyo ovyo.
Mama Salama, hicho ni chakula.
Ndio chakula chake anachokula.
Mama yako alikuwa anasema upo Mbeya.
Amna lolote, unajua vyote hivyo.
Bana, hii inahuzunisha
Yuko Mbeya, Mbeya
Wewe naye pia
sana,
ya wapi
unaweza ukawa unajua vile vile.
inabidi
babu?
Wewe tena wewe ndio
tujue
Ah.
mwanga.
tutakaa na Latifa bana.
Mimi hata sinaga shobo za anga.
Wewe ulivyokuwa unajishaua,
Hapo sasa
Kwendaga kwa bwana
ukija nakuulizia Hasani
kimeumana.
usinichoshe mimi.
yuko Mwanza, ndio yuko Mwanza hapo. Mbeya, Mbeya ya nini?
Mtazamaji bana, madam Mama Salama ameamua kutusaidia na kuweza kumpata huyu Hasani.
Tabia mbaya tu.
Ndio maana naambia mimi nimeshawasaidia.
Sasa inabidi tukae nao chini tuweze kuongea nao mawili matatu bana.
Mume wao huyo hapo. Wakitaka kugombana wagombane wenyewe. Mume wao huyo, waone maisha aliyokuwa anaishi.
Hasani ameonekana bana mtazamaji.
Wamuone mama mkwe wao jinsi alivyo. Ni chango lake hili. Ni mwanae mwenyewe wa kumzaa. Kakaa tumboni miezi 9. Leo kaja kumfanyia hivi mwanae. Je, mtoto wa jirani anamfanyaje?
Okay.
Kama mwanae wa kumzaa anamfanya hivi.
Inasikitisha sana mtazamaji, na haya ndiyo mazingira humu ndani.
Wazungu wanakwambia just imagine from mwanae.
Haya ndiyo mazingira humu ndani. Humu ndimo tumemkuta huyu kijana akiwa amekaa bana. Hatuelewi alikuwa anaishi vipi, hatuelewi alikuwa anafanya vipi, lakini alipokaa ni sehemu yenye uchafu sana, ni sehemu yenye uchafu sana bana.
Mazingira haya mtu anaweza akaishi.
Na wewe mtazamaji unaweza ukaangalia, na kwa kweli kama una roho ya huruma bana, kidogo tuweze namna gani ya kuweza kumsaidia huyu kijana bana.
Dunia simama ishuke.
Mama amekimbia.
Anaweza akainuka kweli.
Umwage huo unga hapo.
Anaweza akainuka.
Umwage asiule tena.
Mama amekimbia. Sasa ukiumwaga ina maana kwamba atakula nini? Atakula nini?
Ale nini vipi kashatoka wewe tushamopoa.
Na kwa hiyo mikono haina nguvu kabisa.
Leo pale leo chakula chake kikubwa leo uji.
Bana mtazamaji.
Ili apate nguvu. Yaani chakula chake kikubwa leo ni uji tu.
Bana mtazamaji, hiki ndo kinachoendelea hapa bana. La, Husna amekaa pembeni, lakini Latifa
Anainuka mnyooshe mikono.
Bana, hebu subiri kidogo bwana.
ameamua kumuonesha msaada bana.
Ah, kitu gani? Unajifanyia ndio unajua sana. Siku zote ulikuwa hujui kama yuko
Aya, mnyanyue.
Hiki ndo
hapa.
Mnyanyue, unajua leo mimi pozi sina, nimeishiwa nguvu eh.
kinachoendelea hapa.
Mnyanyue wewe.
Hiki ndo kinachoendelea hapa bana.
Mnyanyue.
Humu ndimo yumo Hasani bana.
Mimi tena hapo nawaachia mume wao.
Huyo ni mke na mke mwenza bana. Unavyowaona ni mtu na mke mwenza.
Na mke mwenzie tena anacheka.
Wanahangaika namna ya kuweza kumnyenyua.
Ila vizuri mkiwa na ushirikiano.
Wanamnyenyua, wanamnyenyua. Wamemnyenyua bana. Wamemnyenyua. Wamemnyenyua, amenyenyuka bana.
Wewe anatakiwa afanywe usafi, anyolewe nywele, awe smart.
Amenyenyuka, amenyenyuka. Amenyenyuka bana. Lakini nguo vipi sasa?
Arudi kwenye ubora wake.
Tunaweza kumbadilishia nguo?
Huyo anatembea na hapa anaoga, akienda kumuogesha vizuri akarudi kwenye ubora wake. Anakaa vizuri kwenye kuongea. Ndio anaweza akachukua hata siku mbili tatu. Yaani utakuwa unaweza kama saizi ukasema hata umuoji, atakuwa tu anaitika kiukweli.
Na hata njaa, atakuwa na njaa.
Sema anasema chakula chake hapo cha kumpa nguvu cha kwanza ni uji.
Cha kwanza ni uji.
Mama,
Uji vyepesi wakamkorogea.
nimeshindwa kwa kweli.
Na uwezo wa kutembea nao.
Anatembea.
Bana mtazamaji, hiki ndio kinachoendelea humu ndani bana. Leo Husna na Latifa wamepatana kuweza kumkomboa mme wao bana. Sasa hatujui ni nani atakayekuwa na haki ya kumiliki huyu mwanaume. Endelea kufuatilia channel yetu bana, tutakujuza nini kinachokuendelea.
Akishapata akili ndo atajua mwenyewe ajigawe katikati.
Asante, asante, endelea kuwa pamoja nasi mtazamaji. Hiki ndio kinachoendelea humu ndani. Na huyo ni Hasani, mtoto wa mama Hasani bana.
Kweli sasa hivi utaongea sana.
Mapambano yamefikia mwisho leo na hatimaye tumempata, lakini ukimwangalia kweli kijana amechoka sana.
Kwanza kayakimbia. Yaani kuonyesha kwamba mimi anatakiwa anikubali, mapambano kayakimbia. Na mimi nilimwambia lazima nikuaibishe.
Bana mtazamaji, endelea kufuatilia channel yetu.
Cheki mtoto alivyokuwa kama chokola.
Wanampeleka nje, anatolewa nje. Kwa hiyo anaenda nje, si ndivyo mama Salama? Ndivyo wanavyompeleka nje.
Waondoke naye tu akamfanyia usafi, mambo mengine yaendelee.
Labda kuna chochote ambacho mnaweza wakamsaidia wakati huo tunamtoa Hasani nje. Mtazamaji, hivi ndivyo hali ilivyo. Asante, endelea kufuatilia channel yetu bana. Sisi tutakujuza nini kinachoendelea panapo majaliwa.